Urusi imeitaka Israel kusitisha mara moja uhasama katika ukanda wa Gaza katika mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mwakilishi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amebainisha kuwa kuzingirwa na Israel dhidi ya eneo la Palestina na mashambulizi kumesababisha mgogoro wa kibinadamu, uharibifu wa miundombinu ya matibabu na watu wengi kuhama makazi yao. Tuna wasiwasi mkubwa kuhusu mashambulizi yanayoendelea kwenye vituo vya kiraia. Idadi ya wakimbizi inafikia mamilioni, huku mfumo wa afya katika ukanda wa Gaza ukiwa unaharibiwa, mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisema alipokuwa akiunga mkono pendekezo lililotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kuwahamisha wagonjwa hadi kusini mwa ukanda wa Gaza. Urusi imesisitiza ahadi yake kwa mfumo wa majimbo mawili kwa watu wawili, ikisisitiza kwamba usalama wa Israel unaweza tu kuhakikishwa kupitia utekelezaji wa haki za Wapalestina katika nchi yao ndani ya mipaka ya mwaka 1967 na mji wake mkuu wa Yerusalem Mashariki. Mzozo ulioongezeka tangu Mashariki ya Kati mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, wakati wanamgambo wa vuguvugu la itikadi kali la Palestina la Hamas lenye makao yake makuu katika ukanda wa Gaza walipofanya mashambulizi ya kushtukiza katika eneo la Israel na kuua wakazi wa makazi ya mpakani mwa Israel na karibia 1200 na kuwachukua mateka 240 wakiwemo wanawake na watoto na wazee. Kwa kujibu, Israel ilianzisha operesheni ya kijeshi huko katika ukanda wa Gaza kwa lengo la kuharibu muundo wa kijeshi na kisiasa wa Hamas na kuwaokoa wale wote waliotekwa nyara. Vitendo vya kijeshi katika ukanda wa Gaza vinaendelea hadi leo. Licha ya kwamba kumekuwa na mazungumzo, lakini mazungumzo hayo yamekuwa ni ya kusuasua kila wakati ambapo nchi hiyo ilikuwa ikielekea katika mazungumzo hayo. Wakati huu Israel kupitia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imetuma wawakilishi huko Qatar, Doha, kwa ajili ya mazungumzo ya kumaliza uhasama katika ukanda wa Gaza. Lakini Urusi imeapa kwamba itahakikisha inatengeneza namna ya kumaliza vita hivyo katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Bila shaka nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.